Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali imetoa wito kwa makampuni yanayosafirisha kemikali kuhakikisha madereva wanaosafirisha magari yanayobeba kemikali kuwa wamepatiwa mafunzo maalum ya namna ya kujikinga na kufahamu tabia ya kemikali atakayoisafirisha kwa lengo la kujilinda na kuchukua tahadhari juu ya kemikali husika. Musa Kuzimila ambaye ni meneja wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kanda ya Ziwa anaeleza ili dereva aruhusiwe kusafirisha kemikali ni lazima awe amepatiwa mafunzo kuhusu utambuzi wa aina ya kemikali anayoisafirisha ili kuepuka madhara kwa afya ya binadamu na mazingira.
Mamlaka ya Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali imejiwekea utaratibu wa kufanya mafunzo haya kwa mara kwa mara, kwa maana mafunzo haya yanatolewa mara kwa mara kwa kila kanda. Kwa kanda ya Ziwa mafunzo haya ni awamu ya 4, lakini ukienda katika kanda zetu zingine mafunzo kama haya yameendelea kutolewa vile vile. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeendelea kutoa ili kuweza kuwajengea uelewa wadau wetu wa namna sahihi na salama katika usimamizi na usafirishaji wa kemikali. Lengo la mafunzo haya ni kutoa uelewa wa namna ambavyo kemikali zinapaswa kusimamiwa katika usahihi kwa lengo la kulinda afya za watu na mazingira. Madereva wanabeba kemikali za aina mbalimbali. Kuna kemikali ambazo ni hatarishi na zingine ambazo si hatarishi. Sasa kemikali hatarishi zisiposafirishwa katika hali ambayo ni salama, inaweza ikapelekea kuhatarisha afya za dereva mwenyewe huyo, lakini hata kwa jamii ambamo atakuwa anapita katika ile ruti. Kwa mfano utokeaji wa ajali. Kwa mfano unapobeba kemikali hatarishi, unaambiwa uende katika mwendo ambao ni mdogo na upaki katika sehemu ambayo ni haina nini, haina mkusanyiko wa watu, uweke alama za tahadhari. Ni moja ya mambo ambayo tunafundisha. Kwa hiyo dereva akiwa na uelewa masuala hayo, tunaelewa kwamba, tuna imani kwamba atakuwa hatasababisha, atakuwa ataepusha utokeaji wa ajali zinazotokana na kutokuwa na uelewa wa kutosha. Kuna changamoto ambazo huwa tunazibaini. Kwa mfano ajali zinazotokana na kemikali, na zingine unakuta zinatokea kwa sababu ya kukosa uelewa. Lakini vile vile unapoenda kufanya ukaguzi katika sehemu ambazo za viwandani, migodini, unakuta kemikali hazisimamii inavyopaswa. Kwa hiyo inapelekea sasa vile kufanya mafunzo haya ya mara kwa mara. Lakini vile vile ni takwa hili la kisheria kwamba huwezi ukasafirisha kemikali bila ya kuwa na dereva ambaye amepitia mafunzo haya, au huwezi ukasajiliwa kama mtumiaji wa kemikali bila ya kuwa na msimamizi ambaye amepitia mafunzo haya. Kwa hiyo ndiyo maana tunafanya mafunzo haya mara kwa mara. Makampuni yanayosafisha kemikali yameajiri madereva, na ili uweze kusajiliwa kama msafirishaji wa kemikali ni lazima madereva wako wawe wameshapitia mafunzo maalum ya usafirishaji wa kemikali. Kwa hiyo sasa tunatoa wito kwa wasafirishaji wote wahakikishe madereva wao wanawaleta kupata mafunzo haya muhimu. Tunawaomba kabisa kabisa madereva wao wawalete waweze kupata mafunzo haya muhimu. Lakini vile vile tunawaomba wahakikishe wanawatumia madereva ambao wamepitia mafunzo yanayotolewa na Mkemia Mkuu wa Serikali. Wasitumie madereva ambao hawajapitia mafunzo kama haya, kwa sababu kutumia madereva ambao hawajafundishwa ni mojawapo ya inayopelekea utokeaji wa hizi ajali ambazo mara nyingine zinapelekea kuwa na athari kwa watu na mazingira. Dereva akisafirisha kitu anachokielewa usalama wake ukoje, inakuwa rahisi kujikinga, kwa sababu mafunzo kama haya tunamfundisha Ajue kemikali aliyoibeba ni kemikali ya aina gani, ina madhara gani. Je, ikiwa katika hali hii, hali gani inasababisha madhara zaidi. Kwa hiyo tunawafundisha kulingana namna ya kujua kemikali anayobeba na madhara yake na namna ya kujikinga, kwamba ajue kwamba amebeba kitu gani. Akishajua amebeba kitu gani, ajue tabia za kemikali aliyoibeba ikoje na namna ya kujikinga na kemikali hiyo.